Wakati ambao napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na video ya kijana mmoja Marekani ambaye alikuwa anaelezea story yake kwa marafiki zake walikuwa wanafanya video call. Ni kama walikuwa na kikao hivi, alafu ghafla akaanza kuwasimulia, yani ni kama ambao kitu kilikuwa kimemtesa muda mrefu, akapata nafasi ya pakutolea. So akawa anasimulia, akamwambia alienda likizo na marafiki zake, walijiunda kama kikundi wakaenda Mexico. Kwa hiyo wakavuka boda wakaenda upande wa pili, wakaenda yeye alikuwa amembeba girlfriend wake, kwa hiyo wakaenda pamoja. Walipokuwa kule, baada ya kama siku mbili hivi, yule girlfriend akapotea, yani akawa hawampati, wakamtafuta we bila kumpata. Wakaenda polisi, wakaenda wakashtaki polisi, wakamwambia sawa basi, polisi ya kule Mexico sasa wakaambia sawa basi, sisi tutafuatilia. Wakaenda na ubalozini, wakaenda wakatoa taarifa pia. So ikabidi muda wa kurudi ukafika, lakini bado wakawa hawajampata yule girlfriend. Kwa hiyo wakavuka boda, yaani ikabidi waondoke. So wako boda ya kutoka Mexico kuingia Marekani, huwa watu hawashuki, mnabaki kwenye magari. Polisi wale wanakuwa wanakuja kwenye kila gari kuja kukagua passport zile, lakini pia wanakagua na ile gari kuangalia na nyie pia. Sasa wanaangalia gari ya pili ya ambayo iko pembeni yao, ghafla wanamuona yule girlfriend wa mwenzao. He, wewe yule si yule girlfriend wako ambao alikuwa amepotea? Wakasema yeye ndo yeye. Wakaanza kumuita, wakafungua madirisha, wakaanza kumuita fulani fulani, wanapiga na makofi, wanajaribu kutikisa, yani wana wave mikono, wanampungia yule dada unresponsive, yani akaa hageuki wala yani ameelekea mbele tu hivi, amekaa kiti cha nyuma. Wakasema hapana, hii sio kawaida. Wakaita wale mapolisi wa pale, jamani, tuna issue nini? Wakaonyesha na yale makaratasi ambayo walikuwa wamepewa pale polisi, wakaonyesha kabisa kuwa walitoa taarifa kwenye ubalozi na kila kitu, kwa yule girlfriend ambaye alikuwa amepotea ndio yule pale, yule kwenye ile gari, tunaomba msaada wenu na tunajaribu kumpungia, haangalii yani. Polisi wakaambia sawa, subirini hapo. Wakaenda kwenye hiyo gari, wakaenda wakawashusha watu wote ambao walikuwa kwenye ile gari, wakajaribu kumtikisa yule dada, kumbe zamani ameshafariki. Kwa nini walikuwa wamembeba na kwa nini walikuwa wamemweka azifu yuko hai? Kwa sababu alikuwa na macho amefungua. Kumbe wamemtoa kila kitu cha ndani, yani ubongo, maini, yani kila kitu, wamejaza madawa ya kulevya ndani ya mwili wake. Ilikuwa ndo wapite naye yale madawa waweze kuyapeleka, waweze kuingia nayo Marekani. Kwa hiyo nimeshtuka kuwa bado binadamu tunaendelea kubuni namna za ajabu kweli kwa ajili ya kupata hela hivi, bila huruma, bila aibu, bila hofu ya Mungu. Hayo ndo maisha, hayo ndo maisha. Hii hapa ni Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM.